Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Wakati mabwenyenye wa kibiashara ambao pia humiliki kampuni kuu ulimwenguni watakapokuwa wakijadili masuala ya uwekezaji mwishoni mwa wiki hii katika eneo la Gigiri, Mkenya wa juakali atakuwa anafikiria nini? Je, Wakenya wangapi ambao huvumbua riziki kwa kutengeneza majiko na maboksi wanafahamu watu kama Richard Branson na Michael Bloomberg? Lofty Matambo ametembelea eneo mojawapo ya kitu kikuu cha shughuli za juakali jijini Nairobi kupata kauli za Wakenya kuhusu mkao wa kimataifa utakaofunguliwa na Rais Obama hapa Nairobi.
Awamu ya sita ya kongamano la kibiashara la kimataifa tangu Rais Barack Obama kuchukua hatamu za kuiongoza Marekani, kongamano ambalo linalenga kufaidi nchi husika kibiashara, huku Kenya ikitaraji kufaidi zaidi kutokana na uwenyeji wake. Hata hivyo, huenda wanabiashara wadogo wadogo haswa kutoka kwa sekta ya jua kali kama hawa hapa wasione haswa faida ya kongamano hili. Kwake Frederick Kinyanjui, hii ni siku ya kawaida sawa na jana au siku nyingine ile,
Enyewe mimi naishi Industrial ya Lunga Lunga. Namkanga saa 12 ama saa 11. Na nafikanga hapa 6 6:30 hapo. Sasa mara nyingine nakujanga napata maybe 500, 900, mara nyingine nakosa.
na hiyo kwake ndiyo biashara: unda, uza, tumia.
Mimi saa inauzianga tu hawa hawa wako hapa tu. Sasa nikipata 500 yangu hapo nanunua mabati mbili pale.
Hadi sasa Kenya haina safari za ndege za moja kwa moja hadi nchini Marekani. Iwapo hii itakuwa mojawapo ya ajenda lengwa, huenda wanabiashara watakaopata soko Marekani wakafaidi kwa kurahisishiwa biashara.
Kitu moja ambaye serikali yangu imeweka umuhimu zaidi ni juu ya njia za kurahisisha wale ambao wanafanya biashara na kuharakisha approval zao na mambo mengine kama haya. Na
Mimi ningetaka kuexport. Lakini sasa pesa ndio inakuanga shida.
Baadhi ya wazungumzaji wanaotarajiwa ni Richard Branson, mwasisi wa Virgin Airline, Michael Bloomberg, mmiliki wa Bloomberg Media, runinga kubwa zaidi ya biashara Marekani, Aliko Dangote, mmiliki wa Dangote Industries, msambazaji mkubwa wa simiti magharibi ya Afrika. Haiba ya wageni hawa ikiwa mbali mno na kiwango cha baadhi ya wanabiashara wa hapa nchini na matamanio yao.
Sisi hatuoni kama kuna maana sana ya Obama kukuja, kama kuna venye atabadilisha maisha yetu. Tunasikia tu story ya Obama tu kama fanya tunasikiaga tu game kama ya Chelsea, tunakuwa tu tuko na morali.
I hope ataweza tusaidia. Maybe serikali, najua serikali ndio italeta hiyo mambo. Wateremshe kama watuteremshie mabati.
Waziri Aden, vile nimesema, amekuwa akihusika na mambo haya, na nafikiri wakati tutakuwa na round table ile ambayo inakuja sasa kati ya serikali na wafanyabiashara, mtasikia mengi ambaye tumeweza kuyatimiza.
Idadi ya wanabiashara wadogo wadogo nchini ni milioni 7.5 ambao wanachangia asilimia 40 ya uzalishaji nchini, yani GDP, ambayo ni shilingi trilioni 1.9. Kwa kila nafasi 10 za kazi zinazobuniwa kila mwaka, 8 zipo kwenye sekta ya biashara ndogo ndogo.
Yaani kama sio hii jua kali watu kama 20,000 hapa hatungekuwa tuko na kazi.
Hii ni sekta ambayo haifai kupewa jicho la upofu katika nafasi hii adimu ya Kenya kujiuza, Kenya kupata mawaidha ya kibiashara, Kenya itiwe changamoto ya kubuni sera zifazo kiuchumi na biashara. Iwapo yatazingatiwa na wizara husika ya viwanda na ustawi wa biashara yake Aden Mohamed, basi huenda hata hawa wakafaidi kutokana na kongamano hilo. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.